Hello Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tutabattle na story ya shujaa mmoja ambaye nitakusimulia hapa. Ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimewahi kutokea na tumekiona. So story hii hapa itakwenda kukufundisha kwamba hata kama unapita kwenye mazingira magumu, hata kama umetaka kukata tamaa au umekwisha kukata tamaa kabisa kwamba why mimi? Mimi siwezi kufanikiwa, mimi ni wa mwisho, mimi labda siwezi kumiliki nyumba, siwezi kumiliki gari, siwezi kuvuka boda kwenda kimataifa, kusafiri kama wanavyosafiri wengine, kuzunguka dunia. Amini kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa nini nakwambia hivyo? Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Then story hii hapa ambayo nakuletea leo ni moja kati ya story ya kweli kabisa, na ni kisa cha kweli cha mafanikio ambacho nimewahi kukiona kwa macho yangu kabisa. Kuna kijana mmoja ambaye ametokea kwenye mazingira magumu sana. Yaani ninavyoongelea mazingira magumu, yale magumu ambayo kwamba sometime ukipikwa ubwabwa ni sherehe, zikipikwa mboga zikawekewa mafuta ni shangwe. Umeona bana? Yaani mazingira fulani magumu. Yaani ikinyesha mvua hauwezi kuisikia kwenye bati kwa sababu nyumba ni ya nyasi. Huyu shujaa aliweza kutoka kwenye mazingira hayo mpaka kufika juu, lakini safari yake haikuwa rahisi. Safari yake haikuwa rahisi. Kwa nini nasema hivyo? Ni moja kati ya vijana ambao wamekulia mazingira fulani ya ziwani. Yaani mkate wao wa kila siku baada ya kutoka mishemishe za shule, mishe ni ziwani. Kama ni weekend, mishe ni ziwani. Ndio chakula kinapopatikana, ndio mavazi yanapopatikana, na vitu vingine ambavyo anakuwa anavihitaji. Kwa hiyo tunapoongelea ziwani, ilikuwaje huko ziwani? Huko ziwani, kwa wale ambao wamekaa pembezoni mwa ziwa, hasa kwa mikoa kama Kigoma, huwa tunaita kuna wale vijana ambao huwa wanawasaidia wavuvi wakiwa wametoka kuvua, wanawaita wasolozaji. Wanaweza wakawa wanawasaidia ile mizigo, au wakishawasaidia ile mizigo, wale wavuvi wanawapa kidogo samaki au vidagaa kidogo. So vile vidagaa ambavyo wanakuwa wanapewa baada ya kubeba ile mizigo, wale watoto wanakuwa wanavichukua wanaviuza. Vile vichache vinavyobaki ndio vinaenda nyumbani. Kwa maisha yalikuwa hivyo. Aidha wanafanya kazi au wengine huwa wanaiba. Yale mabox yale ya dagaa akiwa yanatolewa kwenye maji wakiwa wameyabeba watu. Kwa hiyo mtu anaenda anakuwa na kisado, anachota kwenye box, anaiba, then anakimbia. Wanaweza wakamkimbiza kidogo wanamwacha. Yaani wale hawapigwi kama wezi, ila waga wanakimbizwa tu na nini, wanaachwa kwa sababu ni kama tabia ya kule, watu wanaiba dagaa, wanaonwa, wanakimbia kidogo, wanaacha, unamkuta pale anauza hivyo. Lakini kwa mtu mwenye hasira akikukamata anaweza akakupiga makofi akafanya nini hivyo. So story ya huyu mwamba imetokea huko.
Imetokea huko kwenye maisha hayo, na baadaye ikaenda, bahati nzuri alibahatika kusoma mpaka form 4 fulani nini, akaenda akaanza kujitoa sasa maisha ya kule, anajaribu maisha ya sehemu nyingine, anajaribu vitu vingine kwenye maisha. Baada ya kumaliza form 4 alianza kutoka rasmi kwenye mishe zile za kuchukua dagaa au kufanya kazi ili apewe dagaa na nini ili kuweza kusaidia maskani, kwa sababu ninavyosema kwao mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo pata picha, anatoka sasa anajaribu kubato na maisha sasa ya mjini. Unajua ile tunafanyaje ili tuweze kutoka, tunafanyaje ili tuweze kusimama, tunafanyaje ili tuweze kujitoa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo jamaa alifanikiwa kwa sababu kwanza alijua sana kujishusha. Alijua kujishusha na kuongea na watu vizuri na kutengeneza network ya watu ambao wanamzidi kipato, wanamzidi elimu, hadi maisha kwa ujumla. So wale ndio walikuwa washikaji zake. Kwa hiyo angalia, kutokea kule maisha yale ambayo yalikuwa ni ya kupola labda dagaa kidogo au ya kufanya kazi ili apewe dagaa, akaja kuanza kujiconnect tu ghafla na washikaji ambao wana pesa kuliko yeye kidogo, wana nguvu kuliko yeye kidogo, hivyo. So maisha yakaanza, akaanza kujaribu biashara. Tena kujaribu huko biashara ilikuwa ni kwa pesa kidogo sana, kwa mtaji labda kama 10,000 au 20,000. Mtu anaenda anachukua bidhaa zake. Vijana wengi ambao miaka ya nyuma, ujue biashara, kila mtu alikuwa anaomba mtaji wa kufanya biashara ya mtumba, kwa sababu mtumba miaka hiyo ulikuwa unalipa. Tunavyosema mtumba ulikuwa unalipa, ulikuwa unalipa. Yaani unaweza ukaanza na 20,000, baada ya muda mchache ukajikuta una pesa fulani ambazo ni za kuenea. Basi mshikaji akaendelea kupambana huku na kule, kashaingia kwenye biashara ya mtumba, anachukua mtumba wake wa 300, 500, anaweka vizuri, anapambana, anaenda hivyo hivyo anauza, anapata wateja, watu wakazidi kumzoea, watu wakawa watu wakamzoea, wenye kumkopesha wakawa wanamkopesha, anapiga kazi. Maisha yakaenda, akaanza kupata kidogo, angalau maisha yakachange, anavaa vizuri, anapendeza, anatoka sasa, yani anakuwa ana hang na washikaji ambao wako vizuri, anaonekana, anaweza akatupa hata suti ikakaa, unaona. Japo maisha bado po, maisha bado, anazidi kupambana, anazidi kupambana, lakini mwanga tayari kashauona. Na kwa sababu mtu unakuwa haukufanya labda vizuri darasani, kwa hiyo hakuna kimbilio zaidi ya kupambana sana. So kijana alipambana sana kutokea maisha hayo ya chini mpaka kuanza kutoboa, tengeneza network nchi za jirani. Unajua zamani watu wanakuambia ukisikia mtu ameenda Uganda kuchukua mzigo, amini kwamba huyo ameanza kutoboa. Kijana akaanza kwenda Uganda, analeta manguo manini, watu wanakubali, yani ghafla tu watu wanakubali, watu wana nini. Hiyo sio ndumba wala nini, nakwambia, yani ni juhudi, juhudi na Mungu. Hiyo haina ndumba wala nini. Yani ukiamini mambo ya ndumba umepotea. Ni juhudi na Mungu, kwa sababu kuna watu wanatoka kwenye mazingira ambayo hata ndumba hawazijui. Sisi tunaamini kwenye haso, na haso ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Akaendelea kupambana, amepambana sana sana, nenda Uganda, nenda wapi, lakini Changamoto zipo. Kuna watu wanatokea wanamdhulumu, kuna watu wanatokea wanamyumbisha, Hivyo maisha yakaenda. Mwisho wa siku akafungua ofisi ya kwanza, official kabisa, ofisi kwamba anapatikana sehemu fulani. I say, asikwambie mtu, baada ya kuweka ofisi, watu walipotoka, huwezi amini, watu, kila mtu kajenga imani na yeye. Kumbuka kwamba ni moja ya vijana ambao nyuma hakuna mtu ambaye angesema kwamba leo ndio huyu. Hata ukiona picha yake, ukiona maisha yake leo na alipotoka, kiukweli haupaswi kukata tamaa. Alifungua ofisi ya kwanza, akapambana. Ikaja ya pili, akapambana. Mpaka tunavyoongea sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. So ninachoweza kukwambia ni kwamba hapo ulipo inawezekana. Unajua kuna watu huwa wanaamini madini peke yake ni dhahabu, almasi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sisi ambao hatuna mitaji, umesikiliza kidogo story ya jamaa kwamba alianzia chini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni mfanyabiashara mkubwa sana. Anamiliki magari, anamiliki majumba katika miji mikubwa ya hapa Tanzania, ukiwemo mji wa Dar es Salaam. Yes, ninachopenda kuwaambia watu kwamba hata ulipo inawezekana. Sema tunaamini sana kwenye madini ya almasi, dhahabu na vitu vingine. Lakini sisi ambao hatuna mitaji, sisi ambao tunatokea mazingira magumu, nisikufiche, mtaji wetu ni watu. Tengeneza watu, tengeneza network ya watu sahihi. Watu ndio wanapandisha watu, japo watu ndio wanashusha watu. Lakini ukiwa chini, jaribu kutengeneza network ya watu. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kuvuka. So kupitia story ya mshikaji, na imani utakuwa umejifunza kitu. Kuna watu wanatoka mazingira magumu sana, lakini mapambano, kujiamini kunawafikisha pale ambapo walikuwa wanataka kufika. So kama umewahi kuona au kusikia mtu ambaye amewahi kupambana, unaweza ukasema bwana, mimi mwenyewe nishawahi kumuona mtu kama huyo, kapambana sana na katoboa mbele za watu. Sasa hivi watu wengi sana ambao baada ya mapambano yake kutoboa, wanajitokeza watu wengi, lazima kwamba wao ndio walimsaidia, wao ndio walifanya hivi, lakini mbona wameshindwa kuwasaidia ndugu zao na wenyewe waweze kufanikiwa? Mafanikio anapanga Mungu. Tanguliza Mungu, weka juhudi mbele, then pambania ndoto zako. Pambania ndoto zako, usikae kizembe. Sio kwamba hauwezi, unaweza. Tengeneza network ya watu, pambana, ishi ndoto zako. Oya, nakwambia tena, pambania ndoto zako, usikae kizembe, ishi. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa, Thejinnaz, kutoka thejinnaz platform. Hiyo ni story ya shujaa na ni story ya kweli kabisa, kutokea chini mpaka kuwa na majumba ya kifahari, magari ya kifahari na vitu vingi. Inawezekana. Kikubwa ni kuamua.
Amua leo uishi kesho vizuri. Muda ndio utakaoamua kila kitu, lakini usiache kupambana. Asanteni.